Meza ya spoti. Jamii imetakiwa kukumbatia tasnia ya uigizaji na sanaa ili kuinua vipaji vyao na vilevile kujiinua kiuchumi. Akizungumza wakati wa hafla ya kufunga mwaka wa kundi la vijana la Maskin Roho Safi katika eneo la Bamburi, mwelekezaji wa filamu ya kundi hilo Ali Menza amesema ni kupitia vipaji ambavyo vijana wengi wanaweza kujiinua. Aidha, amehimiza jamii kukumbatia maagizo na michezo ya humu nchini ili kuwatia motisha waigizaji zaidi. Aidha, ametaka jamii kutofautisha maisha kwenye sinema na maisha halisi ya mwigizaji. Menza aidha amewatakia heri njema waigizaji wote wa kundi hilo na vilevile wafuasi wa Benvin Films pamoja na waigizaji wote nchini. Christmas njema.
Vincent, director wa Benvin Films na director wa Maskini Roho Safi, ambayo ni kundi la uigizaji katika eneo la Bamburi, eneo bunge la Nyali. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kwamba ametupatia nafasi ya kupumua katika mwaka mzima mpaka sasa hivi ambapo tumekuwa na shughuli hapa ya kukamilisha mwaka wetu. Ninapokamilisha shughuli hii, ni kuwatakia kwanza wanakundi wote wa Maskini Roho Safi wakati mwema wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na vile vile kuwahimiza kwamba wazidi kujituma katika maigizo ambayo yako pale mbele. Kwa wale ambao ni audience wetu, fans wetu, kuna vitu vingi tu ambavyo tumewapangia viko jikoni. Kuna kimoja ambacho tutakirelease before mwaka uishe, na cha mapenzi cha uchungu kimekamilika, na kuna vingine vingi tu ambavyo viko kwa pipeline. Pia ningechukua fursa hii kuambia kwamba tujitume, si kwa maigizo tu, lakini hata kufanya maigizo yawe ni yenye kuleta natija katika maisha yetu, kwa sababu kupitia talanta ndio tunaweza kujiinua kimaisha. Tukizingatia kwamba serikali iko na hela tu nyingi ambazo zinasaidia upande wa wasanii na upande wa waigizaji. Maanake hata rais mwenyewe juzi akasema kwamba wale ambao wanahusika na pesa zile za wasanii wasizikule, wahakikishe kwamba zinafikia wasanii. So wasanii tuinuke, tujifunge kibwebwe ili pesa zile zitufikie wenyewe na zitusaidie katika maisha yetu. Kila mtu alipoumbwa kuna kitu special ambacho aliwekewa, tunakiita kipaji au talanta. Kipaji chako ndiyo utajiri wako. Uwe ni mwimbaji, uwe ni mwigizaji na sanaa nyingine hata ya uchoraji. Cha msingi ni kujituma. Tambua kipaji chako, acha kipaji chako kikuletee maisha bora, kwa sababu hicho ambacho umepewa ndicho hicho ambacho kitakutajirisha. So kwa wale ambao wako pale nje, street, pale nyumbani, pale kijijini, unaona pengine kuigiza ni kupoteza wakati, unakosea, kwa sababu kunao wasanii tu wakubwa ambao wameinuka na wanaendesha magari, wako na majumba ya kukodisha, wako na biashara nzuri nzuri tu kupitia nini? Kile kipaji. Kwa yule ambaye ni mwigizaji mdogo au mwimbaji mdogo, msanii yote mdogo, unapozaliwa unachukua hatua moja, mbili, tatu ndio ukaweze kuimarika.